Zetu za Mbiu Wikendi. Baadhi ya wabunge wa chama cha ODM wamekanusha madai ya kusambaratika kwa muungano wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga almaarufu Handshake, wakidai bado upo imara. Hata hivyo, wamewasuta maafisa serikalini wanaoaminika kuleta mgawanyiko kati ya viongozi hao wawili. Walizungumza katika kanisa la PAG iliyoko eneo la Kibra.
Kama unajua wewe ni mtu mdogo kwa serikali, hapana jaribu kutafuta na kuandamine wengine. We want people to respect each other. We want small people in government to respect leaders. Because this BBI is about Raila Amolo Odinga and the President of the Republic of Kenya. They are the two people who thought about this BBI and they thought about the unity of Kenya. They thought about how Kenya can prosper. So we want everybody else, including myself, Sam Atandi, to give the two leaders the space and the opportunity to transact this BBI until to the very end.
Mimi naunga mkono Mheshimiwa Atandi. Hii kitu ya BBI and handshake, this is the brainchild of Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai nani Kenyatta. Wale watu wanataka kuingia katikati, tunawaona, tunawasoma, na msione simba amelala mukafikiri amenyeshewa.
Na sisi tunataka kuonya watu ambaye hawakubaliani na mambo yetu ya BBI. Sisi tunasema kwamba waliosalimiana ni wawili, walioleta BBI ni wawili. Tungoje referendum. Baba yeye mwenyewe amesema haongei mambo ya 2022.
Kama hujasikia kitu kutoka mdomo ya Uhuru Kenyatta mwenyewe, it is bloggers. It is bloggers. Si kitu ya haki. Kama hujasikia kitu kutoka baba mwenyewe, it is bloggers. Na bloggers tunawajua ni nani.
Haya mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya siasa, mwenyekiti wa chama cha KANU na seneta wa Baringo Gideon Moi ameendelea kupigia debe mchakato wa BBI, akiarai wakazi wa Githunguru katika kaunti ya Kiambu kuisoma na kuielewa kabla ya kufanya uamuzi mwafaka. Moi aidha ameongeza kwamba chama cha KANU kiko mbioni kutafuta marafiki wengi wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Moi alikuwa akizungumza katika hafla ya kutawazwa kwa Paul Njenga Kinyenje kama kasisi wa kanisa la AIPCA hapa jijini Nairobi.
Tulizunguka na tukapitisha regulations ambazo minister alikuwa ameleta kuhusu majani chai, na nina imani kwamba wafanyakazi ama wakulima wote wa majani chai wamesaidika na hiyo regulations ambazo tulipitisha hapo majuzi. Na nilikuwa chairman tu kwa sababu ya kunyenyekea. Unajua serikali ilianzishwa na chama cha Jubilee. Sisi hapo KANU tulikuwa tu hapo hapo kidogo, hatukuwa ndani yake, hatukuwa tunapinga president, lakini tulipigie kura, lakini tulikuwa kwa chama cha KANU na tukanyenyekea hapo hapo. Sasa wakati wengine walisema kwamba wameform serikali, halafu tena hawataki hiyo serikali, wanataka kutafuta serikali ingine ya baadaye. Unaona, sisi wenye tulikuwa tunanyenyekea na hata sisi tukaangukia, ndio maana nikakuwa chairman kwa sababu ya kunyenyekea, unaelewa? Na leo niko na rafiki yangu Gideon Moi hapa, na hii chama ambaye tunajaribu kuendesha, chama cha KANU, ukifuatilia historia ya Jamhuri ya Kenya, hiyo ni chama ya Kiambu. Si ilikuwa ya Kiambu? Ilianzia wapi? Si ni watu wa Kiambu ndio walianzisha chama cha KANU? Hao wazee kina Mzee Moi na wengine walikuwa chama cha KADU. Lakini KANU yenyewe ni ya chama ya Kiambu. Sasa hiyo mzee wameendesha hiyo maneno, wakati walienda retire, Uhuru akashikilia na akashikilia mpaka mahali ikafika wakaform Jubilee. Na juzi tulikuwa na Uhuru wakati alikuja makumbusho ya mzee Moi, nikamuulize, nilipata yeye tu kwa kona fulani, nikauliza sasa president, hii naona hii Jubilee unaenda kumaliza term, bado uko na ile life membership yako ya KANU? Akasema iko. Na Nino kidogo anarudi PO Box wapi? Nyumbani kwa chama cha KANU. Na huo upole ambao tuko nao kama viongozi wa chama cha KANU tumeikopi kutoka Mheshimiwa Gideon Moi. Mimi nikiwa hapa, hata kama mimi ni mjumbe nimechaguliwa, mimi ni mtu yake ya mkono. Na ukiwa mtu wa mkono wa mtu lazima uangalie mienendo yake vizuri. Angalie mood, ameamkaje leo, mwongozo amesemaje. Your job is not to second guess kwamba mimi unafika hapa nasema mimi ni mtu ya mkono, lakini ukienda kando unasema hapana. Rais akisema BBI una second guess.
I'm happy to be here. Niko na furaha kwa sababu ile ushirikiano hii kanisa ilikuwa na mzee hayati Moi. Mzee na hii kanisa walifanya mengi. Hii kanisa wakati wa enzo ya mzee walimsaidia mzee, walimsaidia serikali yake. Na ukiniona hapa unaniona nikitafuta hiyo urafiki, hiyo urafiki ambayo nyinyi ulikuwa mmeanza na mababu zenu na mzee, ndio sasa umeniona nimefika hapa. Tutafutane tena, tuende ile safari ambayo nyinyi ulikuwa mmetembea na mzee. Mengi itakuja huko mbele. Leo ndio kutafutana, leo ndio kuona huyu ndio Gideon Kipsielei Moi. Na vile wenzangu wamesema, tutatembeleana huko nyumbani, huko mashinani. Leo tu ndio nyinyi utaenda, utapatia ujumbe nyumbani kusema ako njiani, anakuja. So kwa mimi sina ile nitasema ati hivyo pale. Wenzangu wamenena yale ambayo yanatendeka kwa nchi, taifa letu la Kenya. Yangu ni kuwasihi, hasa ni wasii viongozi kwamba tupatie rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta nafasi, tupatie nafasi atende vyema kwa wananchi wa Kenya, tupatie nafasi amalize ahadi ambayo alikuwa amepatia Wakenya. Tukimkoroga sasa, atapata nafasi wakati gani? Tumpatie hiyo nafasi yake, itaisha 2022 August. Kiwanja itakuwa tayari basi kwa kila mtu, lakini until then tumpatie nafasi atende. We give him that opportunity. Mengi imetenda leo ya mambo ya BBI, kwa sababu hiyo ndio ile topic ambayo iko sasa kwa kiwanja. Assemblies wamefanya kazi yao. Umesikia wajumbe wamesema itafika kwao, watafanya yao. Alafu half time inaingia. Half time. Half time ni watu wanatoka, wananchi wanaingia. Sasa ndio kazi ya wananchi kucheza mpira. Na umesikia hiyo vitu itafika nyumbani, si nyinyi tasoma, si ndio? Na ukisoma na utaona uone kweli vile viongozi walisema na kweli tumesoma, ndio hiyo iko shida gani? Lakini hiyo nafasi ya nyinyi kusoma inakuja. Hiyo nafasi ambayo nyinyi itaingia kiwanja inakuja. Yetu tu ni kueleza nyinyi ujitayarishe.
Kwa hiyo wakati someni.
Na mtazamaji wangu, tujipumzishe kidogo tu na masuala ya siasa, tuangazie taarifa nyinginezo ambapo washukiwa wawili wa uharibifu wa vifaa vya kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power wamekamatwa katika kijiji cha Korowe, kaunti ya Kisumu. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa usalama wa kampuni hiyo eneo hilo, Zakari Ombati. Washukiwa hao walikamatwa saa 10 alfajiri katika operesheni iliyoongozwa na maafisa wa Kenya Power na maafisa wa polisi.
Sasa hii last mile tulipata juzi around 50 people saa hii ndio wanatumia hii transformer. Sasa sijui tutafanya namna gani, kwa maana sasa tutakuwa gesa because this area has been a problem, kwa maana hakuna taa, hakuna nini. Sasa tulishukuru government kwa kupatia hii stima, lakini hawa vijana naonekana wanaharibu project ya serikali. Sasa inatakikana hatua ichukuliwe kwa hao watu.
For the last one month tumekuwa na spike ya transformer vandalism within Kisumu County. So we have been trailing them and following some leads. So for the last one week tulipata information kuwa they were targeting a transformer within Korowe area. So we put our men on the ground to gather the intelligence. They had a target of around 3 transformers. So we also mobilized our team to take care of those 3 transformers. Fortunately, they came to this one na ndio umeona wameangusha, wamechukua the contents imekuwa ndani. Fortunately wameshika watu wawili.
Na taharuki yazidi kutanda katika shamba la Chepchoina mpakani mwa kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi kufuatia mzozo wa ardhi uliopelekea zaidi ya familia 200 kufurushwa na walinda usalama wa eneo hilo. Maskota waliojawa na hasira sasa wamesalia kunyoshea kidole cha lawama serikali kwa kuruhusu wavamizi kuwafurusha kutoka maeneo yao ya kuishi. Ni mzozo ambao unapiganiwa kati ya maskota waliorithi ardhi hiyo ya zaidi ya ekari 300 kutoka kwa shirika la maendeleo ya kilimo ADC.
Kung'oa nyumba ya nyasi hata ni aibu. Tumeenda kotini kwa sasa sisi na tunaheshimu sheria, hatukutaka kuchukua sheria mikononi mwetu, ndio tumefuata procedure na kote kasema lali, hakuna mtu unatolewa au watu wako na wana haki ya kukaa hapo. Hebu kumbuka 94 mpaka saizi ni miaka ngapi? Hata wale watoto walisaliwa hapo.
County Commissioner Trans Nzoia ameweza kuvunja makao ya watu wasio na hatia bila kuwapatia notisi rasmi, na yeye amefanya hivyo bila kuwa na eviction order rasmi kutoka mahakamani, na akiwa amekuwa served. Tumeserve hii kwa State Council, wamepata rasmi kwamba tuko na kesi ambayo Jumatatu tutakuwa mahakamani kuchukua orders. Wao wamefanya hiyo kupitia kwa ile kitu tunaitwa administrative action order ambayo ina contradict court orders halisi ambazo court imetoa, na tunamlaumu kwa kutojali maisha ya watu na watoto pamoja na kuvunja maendeleo ya watu bila sababu maalum.
Na mtazamaji wangu, ni dakika 15 ambazo zimekatika baada ya saa 10. Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi, lakini kwa sasa